Njia nne za kuepuka zinaa mitandaoni. Ninaposema zinaa namaanisha uasherati, uzinzi, kujichua, kutazama picha chafu, ushoga, usagaji na matendo mengine ambayo yanafanana na hayo. Mitandao ya kijamii ni moja kati ya platform ambayo imechochea watu wengi sana na hasa vijana kuweza kuishi katika matendo ya zinaa. Kuna sites nyingi mitandaoni kama vile Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo watu wengi na hasa vijana wanaitumia. Na njia mbili ambazo zinatumika kwenye hii mitandao ya kijamii kuweza kuwafanya watu wakachochewa na tabia za zinaa ni kutazama na kusikia. Kumbuka, unachokitazama na unachokisikia ndicho kinajenga mawazo ndani ya moyo wako. Na kupitia hii mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na kokote ambako utapita, unaweza ukatazama mambo fulani na unaweza ukasikiliza mambo fulani yakaanza kuchochea tamaa zako za mwili. Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 5 anasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, ambao ndo mimi na wewe, kwamba anatusii tusiyachochee wala kuyaamsha mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Kuna vitu ambavyo huwa vinaamsha tamaa ya mwili na vitu hivyo vinaweza tukavitazama au tukavisikiliza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimekuletea njia nne ambazo zitakusaidia kuepuka zinaa mitandaoni. Na njia ya kwanza ni be specific. Unapotumia mitandao ya kijamii hakikisha uko specific. Hakikisha ukiingia mitandaoni uwe na watu wa kuwafuatilia. Unaweza ukachagua aidha watu watano kadhaa ambao utakuwa unawafuatilia mitandaoni. Kwa unapoingia mitandaoni, ingia kwenye zile page ambazo unajua ndizo ambazo unajifunza. Usiwe mtu ambaye unajifunza kila sehemu. Hakikisha uko specific. Kama ni YouTube unaingia unafuatilia watu fulani, kama ni Facebook unawafuatilia watu fulani, kama ni Instagram unawafuatilia watu fulani. Kwa hiyo kukaa mitandaoni na hauna kitu maalum ambacho unakifuatilia, mwisho wa siku utajikuta unaanza kutazama uchafu na takataka zingine ambazo zitakuchochea kwenye zinaa. Jambo lingine la pili ni be professional. Lazima uwe professional unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Aidha unatoa huduma fulani au ni mwalimu labda unafundisha mambo fulani. Kwa lazima uwe professional. Usiwe mtu ambaye unaingia mitandaoni kwa ajili ya leisure, kuwasilisha hisia zako. Ndio hiyo unakuta mtu anaposti tu ovyo ovyo na watu wanaanza kumfuata Messenger, unaanza kutumiwa linki chafu, unaanza kutumiwa video chafu, watu wana comment kwenye posti yako, so cute, so beautiful, nimependa ngozi yako, nimependa jinsi ulivyo. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanamaanisha kwamba wewe hauko professional, manake hakuna kitu ambacho unakifanya professional ndani ya mitandao ya kijamii. Epuka kutokufanya kila kitu. Sijui leo mara unaposti mipira, mara unaposti hivi. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kutokujihusisha na mambo yasiyokufaa. Lakini jambo lingine la tatu, have limitation. Lazima uwe na limitation kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii sio kila mtu utashirikiana naye, sio kila kitu utakifuatilia. Kwa hiyo vitu vingine unaamua kuto kuvifuatilia, unaweka limitation au mipaka kwamba mimi nitaenda, nitaishia hapa, nitafanya hiki na nitafanya kile. Kwa lazima uwe na limitation, lazima ujipambanue, ujue vitu gani utavifuatilia na vitu gani hautovifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kuna watu ambao sasa kwa sababu hawajajipambanua, anaanza kufuatilia kila anachokiona. Akikuta mtu ameenda live na yeye yuko live, akikuta mtu ameposti na yeye yuko pale amecomment. Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kujitunza mbali na uchafu wa zinaa. Na jambo lingine la nne na la mwisho, have timetable. Lazima uwe na muda mwafaka ambao unautumia kwenye mitandao ya kijamii. Usikae mitandaoni muda wote, usitumie masaa yote mitandaoni. Unakuta kuna mtu hajui ni muda gani ambao anaingia mtandaoni, hajui akiingia mtandaoni akae kwa muda gani. Lazima ujue kwamba mimi nitaingia mitandaoni muda fulani na nitafanya mambo fulani mpaka muda fulani. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 15 na 16 anasema, angalieni basi jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tuko kwenye zama za uovu. Kwa lazima ujue namna ya kukomboa muda wako. Uwe ni mtu ambaye una ulimiti muda wako vizuri. Unakuta mtu yuko TikTok anachekeshwa masaa 24, anatoka video hii anaenda hii, anatoka hii anaingia nyingine. Kwa lazima ubalance muda wako, lazima uwe na muda mwafaka ambao unajua kwamba hapa nitakaa mitandaoni na hapa sitokaa mitandaoni. Mtu yoyote asiyeheshimu muda ni mtu ambaye atapotezewa muda wake. Shetani anapenda sana watu ambao hawajali muda.
Na hao ndio watu ambao huwa anawapa vitu vya kufanya. Manake usipokuwa mtu ambaye unauzingatia na kujali muda ulionao, manake utaanza kupewa mawazo machafu. Amua leo kubadilika, amua leo kuyafanya haya mambo na Mungu akusaidie sana. Kama umependa video hii, naomba ulike na kucomment pale ambako umeelewa zaidi, pale ambako umejifunza. Nimeandika vitabu vingi ambavyo vitakusaidia sana kuweza kuishinda zinaa mahali kokote, na kama unataka kupata vitabu hivi, nitafute kwenye namba unayoiona hapo WhatsApp, nami nitakutumia vitabu hivi bure kabisa. Jina langu naitwa Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.